Sasa nakwambia moja kitu ana complain mzee Ruksa, akwambia kumbe shirika hili TBL Breweries sijui nini Tanzania Breweries nini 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 ilikuwa ni shirika la umma.
Yeah.
Anasema kuna wakati walikuwa bia zao hii na alcohol 5, hii 6, hii 10, yani kama gongo.
Serious.
Ndipo unakunywa bia hii unaelewa sana, hii kawaida, hii nini, yani very interesting.
LiveNaGEE Roundup.
Ni kitu gani ambacho kabla ulikuwa unamfahamu kama wengine Watanzania wengine wanavyomfahamu? Tuanzie kwa Mkapa ya kwamba uliposoma hicho kitabu kuna kitu ulikielewa kuhusu yeye ambacho ulikuwa unakielewa just kwa kufuatilia news na story nyingine kwa uelewa uliokuwa nao.
Vitu vingi sana, kwa sababu ni kitabu ambacho My Life My Purpose ni kitabu ambacho amecover almost kila kitu ambacho sio tu mimi, hata wewe ulikuwa unajiuliza kuhusu yeye.
Okay, mfano?
Kitu cha kushangaza kidogo tu, unajua surname ya Mkapa sio jina la baba yake, kama ambavyo mimi ni Okoka Mnenuka, kiitifaki Mnenuka ni jina la mzee wangu na wengine wengi wetu wengi. Huyu anatokea familia jamii ambayo ni matrilineal, ina matrilineal system na mfumo ambao mwanamke ndio itifaki zote zinaanzia kwake, ni Makua. Na uzuri sasa mama yangu yupo karibu na jamii hizo wa Makua, Ndengereko, Angoni. Kwa hiyo nilikuwa naelewa before kwamba huwa anachukua majina ya mama. So Mkapa ni jina la mama yake, sio la baba yake.
Okay.
Hiyo mimi nilikuwa sijui before, nimejua baada ya kusoma kitabu. Lakini pia nilipenda lifestyle yake kwamba public hakuwa akiaddress familia yake, hukujua kuhusu watoto, idadi ya watoto, familia yake, lifestyle yake hakuwa akiexpose, lakini ndani ameelezea kabisa watoto wake wapo, na kumbe watoto wake waliweka mwongozo mapema kwamba baba umepambania nchi, unahudumu pale mbele, sisi hatutaki kwenda public.
Wow. Ana watoto watatu.
Nilikuwa sijui watatu, yes, amewataja humu, kuna picha zao pia, kuna picha moja nzuri sana ya familia. Mbona kama hapa alikuwa shule Mkale wa kazi hapa akiwa shule amesoma seminari na ndio unyama mwingi aliupata huko.
Okay.
Kwa hiyo utafutie moja ya picha zake nzuri. Hii hapa, umeona picha hii?
Watoto wake wa kike wangapi na wa kiume wangapi? Oh, wow.
Umeona hii picha? Wote ni wa kiume na huyu ndiye mjukuu wake wa kwanza.
Okay.
Na kitu kingine ambacho sikijua before, kipo kwa viongozi wengi sana wa kizazi fulani hivi, wakati fulani wengi walikuwa ni washairi, wanaandika sana mashairi. Unafahamu kuna mashairi ya Mwalimu Nyerere, kuna vitabu ameandika pia. Bwana Mkapa ana shairi lake hili hapa linaitwa Facing a Volcano. Sasa kitu cha kufurahisha anasema wakati fulani hili shairi, unajua shairi, ushairi ni kama soko huria hivi, unaweza kuuelewa unavyojua wewe. Sasa moja cha kuchekesha hapa anasema, ngoja nikusomee, ni mnukuu ili tusiende tofauti na itifaki. Anasema alishangaa kuna wakati wakosoaji tu wa uongozi wake walitumia hili shairi kumkosoa kisiasa, yani wakawa wanamkosoa, yani wanalitafsiri kwa context ya siasa, kama hapa hizi punchline hizi, and a cycling garb of human, a red cross on a green jeep, sio nini nini, wakawa wanatafsiri
Okay. Hebu izoom ni asome kidogo. Ni
hapa bwana punchline za nani, ndugu Benjamin Mkapa hizi,
like an angry lion of the tropical jungle, the road lava shoot up, a red
the red lava shoots up.
yeah.
Kwanza umeona yai hilo?
Hey, hilo yai mwanangu. Na alikuwa na Kiingereza fulani hatari mheshimiwa, rest in peace.
Sasa hapa anaelezea kwamba wakosoaji wake walikuwa na mchallenge kwa kurifaa ujumbe wa hili shairi, lakini hawakujua kitu kimoja. Hili shairi alimwandikia mtoto fulani hivi wa Kijapani. Anasema students from Thailand, Japan, India and a few European countries were also on this tour. Kuna ziara alipata USA wakati fulani huko kabla hajashika nafasi kubwa sana kule. Anasema I became infatuated with a young Japanese student on the tour.
I had never seen a Japanese before. So kwa mara ya kwanza na encounter Mjapanese, alikutana na huyu mtoto wa kike wa Kijapanese. So akawa kama okay, njia inatoa fulani hivi, wako in touch, wanawasiliana nini, ndo alimwandikia ili shairi.
True story.
Lakini shairi sasa anacheka sasa, baadaye ikaja kutafsiriwa kisiasa, kumbe alikuwa anamwandikia "When I later became a well-known political figure, someone reached my background and tried to put a political interpretation to this poem, but not knowing that it was this young Japanese woman I was writing about." Alikuwa anamwandikia mtoto wa Kijapani, watu wakahisi, watu wakalitafsiri tofauti kabisa.
Huyo natamani kumjua mtoto wa Kijapani alikuwaje ambaye alifanya mpaka mzee akakaa chini akaandika mambo mazito hivyo. Okay. Kingine ambacho ilikuwa kuna nani fact kali sana kuhusiana. Nadhani watu wengi walikuwa hawajui, hata mimi nilisikia hii ya nani ya jina lake kwamba Mkapa ni jina la mama yake, na nilikuuliza pia kwamba hajaelezea deep kwa nini hizo jamii ziko hivyo, sababu unajua tulizisoma kidogo tu, yani wanaishije hawa jamaa.
Kabla ya kwenda huko, kitu kingine ni nimependa a love story, storyline ya My Life My Purpose ina dhamira kubwa sana ya mapenzi, mahusiano kuliko na ambavyo wengi mngetegemea kwa Mzee Ruksa, sababu unajua alikuwa na mke zaidi ya mmoja, kwa hiyo ungeona labda kuna yani storyline kwenye mapenzi, mahusiano ingekuwa kwa ukubwa, lakini sure Rais wa 300 ndio ameelezea zaidi space yake ya mahusiano. Na story interesting ambayo sikujua nimeencounter baada ya kusoma kitabu ni Mama Anna kumbe alikuwa ni karani, secretary nadhani ni no, ni secretary, katibu, yes, ni secretary kwenye ofisi ya mambo ya ndani.
Katibu.
Sasa kwa wakati huo jengo ofisi ya mambo ya ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani na ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje iliyokuwa inahudumiwa wakati huo na Oscar Kambona, msaidizi wake akiwa ni Benjamin Mkapa, zilikuwa ni karibu. Kwa zile kukutana around corridor nini, okay, I see ya, wow, umependeza. Pale nilipokuja kujuana na Mama Anna Mkapa, yeye akiwa msaidizi wa waziri wa mambo ya nje Oscar Kambona, wako around karibu na Wizara ya Mambo ya Ndani, Mama Anna Mkapa akiwa msaidizi, akiwa secretary kwenye wizara ya ofisi hiyo, ndo aka develop ushikaji, wakajuana, and the rest is the rest.
Wow.
Kuna unyama mwingi sana. Mimi ni moja ya kitabu ambacho na recommend watu wakisome, na hata kama upendi vitabu au upendi biography au autobiography, wewe sema tu I want to be bored. Ni therapy kuwa bored. Soma hivi vitabu. Imagine mimi kusoma tu vitabu viwili mpaka nahisi naweza nikabidhiwa nchi hivi, yani naweza nikafanya maamuzi yani. Kwa sababu hawa jamaa wameshare stress wakati nyakati ngumu. Na unajua kujua jamaa hivi unaweza kuwa unachukulia poa baadhi ya taasisi, baadhi ya projects. Kwa mfano sasa hivi moja ya injili kubwa ambayo tunaihype ni dira ya maendeleo ya taifa, dira ya maendeleo 2050, right? Imezinduliwa Dodoma recent, si ndio?
Yeah.
Tukiangazia Tanzania miaka 25 ijayo kutoka hapa tulipo, lakini huyu mwamba imagine 1995 alikuwa na vision ya Tanzania ya hii ya sasa hivi 2025, ndio project moja ya project zake za kwanza. Unakumbuka malengo ya milenia?
Yeah.
Ukitoa malengo ya milenia alo initiate rais wa awamu ya pili ndugu Mkapa, lakini aliinitiate pia project wa awamu ya tatu, yes, ya tatu aliinitiate pia project kubwa sana ya Vision 2025.
Ya tatu.
Sasa ukisoma hiki kitabu ndio utaelewa alikuwa ana picture, ni project vipi Tanzania miaka tukizungumzia 95 mpaka leo ni miaka 30. Huyu ndo amefanya mageuzi ya taasisi mbalimbali, TRA, amefanya mageuzi ya kiuchumi, ameinitiate vitu vingi sana kwenye wakati wake. Mzee Ruksa bwana, kuna sehemu moja nimecheka, ana criticize, anajibu, wote wamejibu sera ya ubinafsishaji, kwa sababu na mazuri yao yote, lakini moja ya critics kubwa ambazo wote hawajawahi kuzikimbia ni ubinafsishaji. Na mimi nilikuwa najiuliza sana, wataongea nini? Mkapa ameweza kujitetea, jamani, haikuanzia kwangu.
Ilianza kwa watangulizi wangu. Hata awamu ya kwanza kuna nyumba kadhaa zilikuwa zinajengwa na serikali kama project, zinauzwa, zinabinafsishwa na mengine mengine. Mzee Ruksa naye anaelezea pale kwamba haikuanzia kwangu, lakini pia nilikuwa na pressure kubwa sana ya mageuzi ya kiuchumi kutokana na hali ya nchi ilipofikia. Sasa punchline ambayo ina make sense, wote wanaelezea hasara kubwa iliyokuwa inatokana na uendeshwaji wa mashirika ya umma kutokana na kwamba hatukuwa na business mindset, bado tulikuwa kwenye hangover ya ujamaa. Kwa hiyo hatukuwa na maunyama maujanja ya kuendesha biashara kwenye haya mashirika ya umma, kwa hasara ikawa inatokana kubwa. Anyway, imagine una taasisi ambayo unaipa ruzuku kwa annual, kuna bajeti ya serikali ikipita, unatoa hiyo fedha kuendesha hayo mashirika, unahudumia maana yake. Alafu mwisho wa mwaka kwenye gawio wanakuambia bwana, hatuna gawio la kupeleka serikalini. Kwa nini? Tumepata hasara billions of money. Unafanyaje? Sasa nakwambia moja kitu na complain mzee Ruksa, akwambia kumbe shirika hili TBL Breweries sijui nini Tanzania Breweries nini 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 ilikuwa ni shirika la umma.
Yeah.
Anasema kuna wakati walikuwa bia zao hii na alcohol 5, hii 6, hii 10, yani kama gongo.
Serious.
Ndipo unakunywa bia hii unaelewa sana, hii kawaida, hii nini, yani very interesting. Wako na dawa jamani, what can see ever to do my cipher. Alafu nantia hasara, akaamua kubinafsisha na wakaperform.
Serious, amesema hiyo issue ilitokea kwamba bia zilingana.
Ipo nadhani sema tu muda, yani ukurasa huku kwenye 200 200 huku. Mbona hapa anaelezea
Afu uzuri mzee kwa Kiswahili kitabu chake.
hapa anaelezea fedha za kigeni. Haya, viwanda na kilimo huku kwenye 200 200 huku. Kuna sehemu akaelezea kabisa yani kwamba hawa jamaa kwa mfano umeona kama hapa hii part umeona ameandika Kamata. Nimejua historia ya lile eneo la Kamata kule unapoelekea airport na eneo la Namanga. Moja changamoto yake kubwa pia kudhibiti madhara ya nini? Madhara na kutuliza nchi. Huko kwenye 200 na anakuelezea kwamba walimdisappoint sana TBL, bia zao zilikuwa zinatofautiana kiwango cha alcohol, ndio sababu ya kulibinafsisha. Ndio hapo ameelezea pia historia ya eneo la Kamata. Kuna mambo ya uhujumu uchumi ulikuwa unasikia, ni kitu wanakihype sana wazazi wetu wakati huo. Uhujumu uchumi ilianzia wakati wa Mzee Ruksa. Kuna muda kutokana na ile miongozo ya kiujamaa, kuna baadhi ya bidhaa ilikuwa ni kitu fulani hivi mtu binafsi hai make sense wewe kukimiliki au kukicontrol kwamba unauza.
Okay.
Lazima kuwe kuna regulation ya mamlaka husika kutoka serikalini. Sasa kuna watu walikuwa wana bypass, wanachukua bidhaa ambazo zimeadimika, wana manuva tu, wana fix uchumi, wanaficha bidhaa fulani, sukari, mafuta, zinakuwa adimu, afu inakuwa mchongo sana. Yaani mchongo kama traffic ya access labda nachelea kusema connection ya Jay-Z na Beyonce, then inabidi sasa waingize sokoni wauze kwa bei kubwa. Sasa hizi bidhaa zilikuwa zinatoka eneo linaloitwa Kamata Kenya, zinakuja kuuzwa around pale Mbuyuni. Ndio maana ndo kisa cha ile eneo, no tete Mbuyuni inauza pale around Mbuyuni, ndo kisa cha pale ile eneo kuitwa Namanga, kwa sababu zinatokewa Namanga Kenya, zinawekwa pale around Mbuyuni Oyster Bay pale kuna basi stop inaitwa Namanga pale.
Okay.
Ile ilikuwa ni center ya bidhaa za magendo kutoka Kenya, watu wanaziweka pale wanauza, ndo sababu ya kuitwa Namanga. Kuitwa Kamata,
Ambao ni mpaka wa Kenya na Tanzania ule wa kule kaskazini.
ehe, kuitwa ile eneo likuitwa Kamata, mataa ya Kamata, sijui kule unapoelekea airport baada ya posta, nao lina historia yake, ndo anaelezea hapa pia. Kumbe ilikuwa ni kituo pia cha mabasi ya mikoani wakati huo. Nadhani kampuni ilikuwa inaitwa Kamata. Kuna kampuni inaitwa Kamata, ili uende mkoani basi zake unapandia pale. Kwa unaelewa historia, kwa nini hiki kiliitwa hivi, kwa nini ilikuwa hivi.
Oh. Okay, na umetupa some ABCs ambazo ulikuwa za mzee Mkapa. Mzee Mwinyi nini baada ya kusoma haraka haraka ulipata ambacho ulikuwa ukijui kuhusu yeye?
Ambacho ilikuwa sikijui ni nafasi zake zote, magoli yote aliyoshinda, wala kutumia nguvu, na ikanifundisha kumbe sometimes yani usiwe unaenda kimajasho sana, yani wewe acha game iflow, sababu jamaa kwa hata hana habari zake. Nimefanikiwa mimi last born from Rufiji, nimeenda kusoma chuo cha dini ya Kiislamu Zanzibar, nimesoma middle school. Wakati huo alikuwa hakukuwa na secondary school, ni middle school. Baada ya middle school naenda college. Nimeenda middle school, nimeenda chuo cha ualimu Uingereza, nimerudi na kuwa mkuu wa chuo cha ualimu Zanzibar. Ni wakati sasa ndio unakuta sasa muda mwingine unasema unapojiandaa unakutana na opportunity, unakutana na wewe umejiandaa au uko tayari, umeshasoma. Ni miaka ya mid 60s, Tanzania, Tanganyika inaungana na Zanzibar. Mwalimu Nyerere, rais wa awamu ya kwanza, anahitaji cocktail ya viongozi kutoka Zanzibar na bara, kwa maana ya Tanganyika wakati huo, ili kubalance legitimacy ya kisiasa. Alafu anampigia simu rais wa wakati huo Zanzibar, ndugu Karume, bwana, nahitaji vijana fulani hivi ambao gang gang, yani new school, smart, conscious, niwaweke kwenye baraza la mawaziri. Simu inaingia kwa ndugu Mzee Mwinyi, bwana, unahitajika Ikulu. Nini tena? Mimi si mwalimu nini? Anashangaa, yani anashangaa. Kuna nini? Anaona nje imekuja gari ya polisi. Akaambia, ilisema naye alikuwa kweli ni Mwinyi kweli. Ananiambia siwezi kupanda hiyo Defender, mnipeleke Ikulu na gari yangu. Sasa kuna gari yake imechoka choka hivi. Akaiendesha nyuma, Defender inamfuata. Mchongo alioitiwa pale Ikulu ni kwamba nimepewa nafasi ya kupendekeza vijana wawili tu wapo kwenye uongozi wa serikali ya muungano. Na sio kama mnaenda watu wawili, mmoja wenu ndo bahati yake. Napeleka jina lako. Jiandae kisaikolojia, utapigiwa simu, nimemaliza. Ha? Anasema alikuwa surprised mpaka alishindwa kumshukuru au asemaje, akaondoka akarudi nyumbani. Na wakati huo kumbuka, inabidi taarifa zote unazipata kupitia redio. Kwa hiyo amesikiza redio taarifa ya habari ya saa 2 RTD, anaambiwa, anasikia jina lake linatangazwa. So katika yale majina mawili aliyopeleka mzee Karume, jina la Mwinyi ndo lilichukuliwa na mzee Nyerere. Ndo anakuwa alipewa nafasi moja kabla ya kuja kuwa alikuwa waziri ofisi nchi ya rais, nchi ofisi ya rais muungano nini nini muungano. Akahudumu muda fulani, baadaye kwa ni kwamba aliitwa jioni, ameenda Ikulu Zanzibar, usiku anaambiwa umeteuliwa, asubuhi ndege inamfuata anakuja Tanzania bara Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza anakutana na Nyerere akiapishwa. Yaani mara ya kwanza huyu ndo Nyerere ananiapisha mimi kuwa waziri ofisi nchi ya rais nini nini muungano. Ana huduma haijachukua muda na kuwa sijui makamu, ndio hiyo context na mfavor pia. Wakati huo pia kuna pressure kubwa Zanzibar, Tanganyika, akaonekana ni mtu ambaye hana kundi yani. Kama told ni underdog ambaye mimi sitaki makundi, hana kundi. Kuna kundi la watu ambao ni kama conservatives wakiongozwa na Mzee Jumbe, wana madai yao, na kuna kundi jingine la vijana fulani hivi, kuna somebody Shenani, nimesahau jina lake pia, na Maalim Seif alikuwa kwenye hilo kundi kama ndio vijana wapya, lakini Mwinyi alikuwa katikati, hana kundi. Wakasema sasa huyu ndo atatufaa, ndio mpaka kusekiwa kuwa rais wa Zanzibar kwa mara ya kwanza. Huyo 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 hata mchakato wa kuwa rais wa pili wa Tanzania ni kwamba tunafahamu hata historia inasema kwa ukubwa sana, Nyerere kijana yake pendwa alikuwa Salim Ahmed Salim. Kapendekeza kwa wajumbe, wajumbe hawajaanza leo. Wajumbe bwana, mkutano mkuu akamkataa hivi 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 hivi. Akaona da, basi mzee alikuwa muungwana sana, kutaka kulazimisha mambo. Plani ya pili ilikuwa kwa mujibu wa hiki kitabu wanasema kabisa ilikuwa ni Rashid Kawawa.
Okay.
Lakini Kawawa kwa ungwana pia nadhani pia ni kiongozi ambaye pia inabidi azungumziwe kwa ukubwa sana. Imagine unakuwa kwenye historia kuwa rais wa pili baada ya Mwalimu Nyerere, alafu unakataa ukiargue kwamba Nyerere, mimi na wewe tumepambana dhidi ya wakoloni, tumekuwa tukipambana pamoja, tuna umri sawa mimi na wewe, lakini tunahitaji damu mpya ya kuongoza nchi kutoka hapa tulipo kwenda mbele. Nadhani mimi sifai.
Wow.